Naam, mwamba Vladimir Vladimirovich Putin, mtakatifu wa vita huyu, anakwenda Mongolia kusherehekea ushindi wa pamoja dhidi ya Japan miaka ya nyuma. Ingawa Mongolia ni taifa, ni mwanachama mojawapo wa ICJ na ICC, na ICC wana arrest warrant, na hapo Ukraine wamewaomba Mongolia waweze kumkamata Vladimir Putin atakapokuwa huko. Wamemshindwa kwenye vita, sasa imebidi waombe usaidizi ni wa namna gani kuweza kumkamata atakapokuwa huko kwenye hizo sherehe huko Mongolia. Mwana ukuu wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu hapa ambapo tuna ongelea mambo mbalimbali. Hasa nimejikita sana sasa awamu hii katika kuchambua hivi vita vya Urusi na Ukraine kwa sababu naona kuna watu ambao hawaelewi. Kuna watu ambao kwa sababu muda mwingi wako kwenye vyombo vya habari vya magharibi, lakini ukweli ni kuwa hali katika uwanja wa vita ni mbaya kuliko mnavyoziona katika vyombo vya habari vya kimagharibi. Sasa hapa ni habari ya Vladimir Vladimirovich Putin ambaye atahudhuria wiki ijayo katika taifa la Mongolia wakiwa wanasherehekea ushindi dhidi ya Japan miaka hiyo ya nyuma, kwa ni kumbukumbu, na wamemwalika. Usisahau kuwa Mongolia ni mwanachama wa mahakama ya ICC. Naomba hapa kwanza nikupe taarifa alafu niendelee kufafanusha hapa taarifa namna zilivyo. Taarifa iko hivi. Maafisa wa Mongolia wamesisitizwa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC kuwa na wajibu wa kumkamata rais wa Urusi Vladimir Putin ikiwa atazuru nchi hiyo wiki ijayo. Kwa mujibu wa shirika la habari la BBC Swahili, safari hiyo inayotarajiwa kufanyika Jumanne itakuwa ni mara ya kwanza kwa Putin kutembelea nchi mwanachama wa ICC tangu mahakama hiyo kutoa kibali cha kumkamata mwezi Machi 2023. Mahakama hiyo inamtuhumu Putin kwa uhalifu wa kivita ikidai kuwa alishindwa kuzuia ufurushwaji haramu wa watoto kutoka Ukraine hadi Urusi tangu kuzuka kwa mzozo kati ya nchi hizo mbili. Maafisa nchini Ukraine wamekuwa wakitoa wito kwa Mongolia kumkamata Putin mara tu atakapowasili nchini humo. Hata hivyo, Kremlin imejibu kuwa haina wasiwasi kuhusu ziara hiyo. Msemaji wa Kremlin, Dmitry Peskov, alieleza kuwa Urusi ina uhusiano mzuri na Mongolia, akisema bila shaka vipengele vyote vya ziara ya rais vimetayarishwa kwa umakini. Naye msemaji wa ICC Dr. Fadi El Abdallah alieleza kuwa mahakama hiyo inategemea ushirikiano kutoka kwa nchi wanachama wake ikiwa ni pamoja na Mongolia ili kutekeleza maamuzi yake. Aliongeza kuwa Mongolia ina wajibu wa kushirikiana na mahakama hiyo ikiwa ni pamoja na kufuta kibali cha kufuata kibali cha kumkamata Vladimir Putin. Mbali na Putin, ICC pia imetoa kibali cha kumkamata au kukamatwa kwa Maria Lvova Belova, kamishna wa haki za watoto wa Urusi kwa mashtaka yanayofanana na yale yanayomkabili Putin. Uhalifu huu unadaiwa kufanyika Ukraine tangu tarehe 24 mwezi wa pili 2022 wakati Urusi ilipoanzisha uvamizi wake. Moscow imekanusha madai hayo na kuyataja kuwa ya kuudhi. Dr. Abdallah alibainisha kuwa ICC itaendelea kufuatilia nchi wanachama wake ambao hawatashirikiana na majaji wa mahakama hiyo wataarifu bunge la nchi wanachama ambalo linaweza kuchukua hatua stahiki. Mahakama ya ICC haina mamlaka ya moja kwa moja ya kuwakamata washukiwa na inategemea ushirikiano wa nchi wanachama wake ili kutekeleza maamuzi hayo. Hii ni mahakama ya ICC. Mahakama hii ambayo ni mahakama ya Wayahudi by the way. Tunakumbuka kipindi fulani ambapo mkutano ulifanyika Afrika Kusini wa BRICS na Vladimir Putin pia alitegemewa awepo kwenye ule mkutano, lakini ICC wakatoa ile arrest warrant ya kumkamata Vladimir Putin kwa uhalifu wa kivita. Na huyu Maria Belova ambaye yeye ni mwanamama huyu anahusika na haki za watoto.
Labda kisa kwa wale ambao hawajui ilikuwaje, ilikuwa hivi. Vladimir Putin alitoa watoto milioni 3 katika taifa la Ukraine kuwapeleka Urusi, kuwaepusha na vita, kwa sababu vita vinapotokea mahali wahanga uwaga wanakuwaga ni wanawake pamoja na watoto. Kwa hiyo Vladimir Putin, kwa sababu alikuwa anaenda kufanya operation kwenye yale maeneo anayoenda kufanya hizi operation, akawatoa hawa watoto na kuwapeleka Urusi mahali pa usalama, wale wafurahi na waende shule, mambo yote yakae vizuri kuliko wakae huku kwenye maeneo ya vita, kwa sababu vita hivi haviwahusu watoto wala wamama. Kwa hiyo Vladimir Putin alichokifanya, akawatoa hawa watoto milioni 3 kwa sababu anataka kupigana na wakubwa ambao wameamua kupokea amri kutoka kwa rais wao Volodymyr Zelensky ili wapambane. Mahakama ya ICC ikatoa kibali cha kumarest Vladimir Putin kwa sababu eti ya uhalifu wa kivita. Sasa angalia mambo yanavyoenda, kwa sababu tunajua kama ni uhalifu wa kivita, mtu anayetakiwa akamatwe popote aendapo. Na nilitegemea mahakama ya ICC ingewaambia Marekani wakati Benjamin Netanyahu anatembelea Marekani, nilitegemea ingewaambia Marekani, mkamateni, mtupe huyo mtu, lakini hawakusema hivyo. Na Netanyahu yuko tu na anaenda na anapiga misere tu, kwa sababu mahakama hii ni mahakama ya Wayahudi, ambayo mahakama hii iko kudili na wale watu ambao kwanza walisema kuwa ilitengenezwa maalum kwa ajili ya Waafrika, alafu na watu wajinga wasiojitambua kama Vladimir Putin, ndicho walichokuwa wamekiongea. Kwa hiyo angalia unafiki sasa. Huyu ni Vladimir Putin wakati anaenda kufanya operation hapo katika taifa hili la Ukraine, aliondoa hawa watoto kuwaepusha na madhara ya vita. The same Myahudi naye wakati anaenda kufanya operesheni yake pale Gaza kwa ajili ya kwenda kudili na hawa wazee wa Gaza wa Hamas, yeye hakuchukua wale watoto awaepushe na vile vita, au na wamama awaepushe na vile vita. Matokeo yake, badala ya kwenda kupambana na askari anaotakiwa kupambana nao, huyu Myahudi ameenda kupambana na watoto, ameenda kuua watoto pale Gaza. Lakini hii mahakama ni zuga tu ile kuwa sasa mahakama inamshtaki Netanyahu kwa uhaini wake, ni zuga tu ile. Lakini mtu aliyeshtakiwa kweli ni Vladimir Putin. Huyu ndio ameshtakiwa kweli kwa sababu amewanyoosha na wamenyooka vizuri sana. Ndio maana unaona sasa huyu ndio wanasema huyu sasa afanye nini? Huyu inabidi ashtakiwe. Lakini watu wengine hao mnaowaona hawa sijui wanasema sijui tunataka kumshtaki Netanyahu, sio kweli. Aya, ni nini kilitokea pale ambapo taifa la Afrika Kusini lilipoamua kushtaki taifa la Israeli kwa mauaji ya kivita, mauaji ya watu wasiokuwa na hatia? Kwa taarifa ni kuwa Wapalestina zaidi ya 40,000 wameshakata moto, lakini sio hao, hizo ni taarifa tu za kuficha. Lakini unaambiwa pale mpaka sasa hivi ni watu zaidi ya 160,000 tayari wameshauawa na Netanyahu. Lakini hausikii hii mahakama ikiwa inasema kuwa sasa huko nyinyi Marekani anakokuja kutembelea, kwa sababu juzi hapa Netanyahu mnakumbuka alikuwa Marekani. Hausikii wakisema nyinyi Marekani huko Netanyahu anapokuja tunategemea ushirikiano wenu katika kumkamata. Sasa inakuwa tu ni mbaya kwao kwa sababu wamepigwa. Kwa sababu mimi ningedhani kuwa haya mataifa ya Ulaya na hili taifa kubwa la Marekani wangeacha kumsupport Israeli kwa sababu ya mauaji yanayoendelea pale Gaza, lakini hawajali chochote, hawajali kitu chochote. Inakuwaje? Yani hebu angalia uongo namna ulivyo. Yaani huyu Putin amewatoa hawa watoto kwenda kuwapeleka sehemu salama ili wapishe vita. Watoto hawana hatia vitani, wanawake wamama hawana hatia vitani, wazee hawana hatia vita vinapotokea mahali. Vladimir Putin ni mtu pekee ambaye ndio maana tunamuita ni mtakatifu wa vita. Kwa nini mtakatifu wa vita? Kwa sababu Vladimir Putin ni tofauti na watu wa magharibi. Watu wa magharibi wakienda mahali eneo kwenda kuvamia, hawajali kuna mtoto, hawajali kuna mama, hawajali kuna wazee, hawajali kuna watu wenye ulemavu, wao wanachanganya wote, wanapiga huko huko. Angalia operation ambazo watu wa magharibi wamekuwa wakizifanya. Mfano, operation iliyokuwa imefanyika na pale Afghanistan, nakumbuka 2001. Kuna operation ilikuwa imefanyika pale Iraki 2003. Kuna Syria Mnakumbuka wakati wa utawala wa Obama, lakini 2011 Libya, uliwahi kusikia wapi maeneo yale wanayotaka kufanya operation wamewaondoa watoto kuwaepusha na vita? Lakini huyu Vladimir Putin aliyeondoa watoto kuwaepusha na vita kwenye eneo lile, eti huyu anatakiwa aende akashtakiwe kwa sababu ni mwanaharamu. Je, angeenda kuwaulia hapo watoto? Hiyo ndo mngesemaje sasa? Mbona Myahudi kule yeye hajali ni mtoto ni nani, yeye wote ni kufumua tu. Mbona huyo hamsemi kuwa huyu ndo anatakiwa akamatwe vizuri? Kwa sababu waliosema hivyo, kumbuka ni hiyo mahakama, lakini Marekani pamoja na hizi nchi za Ulaya. Kwa nini hamuanzi na Benjamin Netanyahu? Ndiyo mlisema ana haki ya kujilinda kulingana na kile wazee wa Gaza walichokuwa wamekifanya, kwa sababu ule ulikuwa ni ugaidi kule Ashkeloni, ingawa wao walikuja kufafanusha vizuri na baadaye ilikuja ilijulikana tu kuwa by the way aliyeua watu kule Ashkeloni hawakuwa ni hawa Hamas, walikuwa ni Israeli, kwa sababu walipanic ili hawa wasiweze kutoka, walitaka wawaulie wote pale ndani, lakini matokeo yake wakajikuta wameua mpaka raia wao. Okay, kwenye sheria za Umoja wa Mataifa Hamas walifanya kitendo cha kigaidi. Okay, sawa, mmeenda kuwatafuta. Operation ilikuwa ni kwenda kuwatafuta. How comes mnaua watoto? How comes mnaua wamama wasiokuwa na hatia? Watoto hawa wamekosa nini? Putin sio mtu mbaya kama nyinyi watu wa Magharibi. Vladimir Putin sio jambazi, sio muhuni. No, yeye anaenda kupigana vita takatifu ambayo ni kati ya jeshi na jeshi, sio kupiga watoto. Ndio maana ikabidi achukue watoto awapeleke Urusi ili wakae maisha raha mustarehe. Kwa hawa ndio ndugu zenu ambao sasa tunaendelea kuwaangalia kwa namna hiyo. Lakini Vladimir Putin yuko fiti kalikiti imara kama chuma cha Mjerumani, na Mongolia anaenda kama alivyoongea Dmitry Peskov, msemaji huyu wa Kremlin, kuwa atafika vizuri tu kule na wala hakuna shida na protocol zote ziko sawa kabisa. Nawashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia. Asanteni sana.